Part nyingine ambayo tutaipitia hapa kwenye nini production best practice kwenye upande wa nini wa upande wa Express.js. So tukianza hapa nasema hivi: production best practices. This article discusses performance and reliability best practice for Express application deployed to production. This topic clearly falls into DevOps world, spanning both traditional and development and operation. Accordingly, the information is divided into two parts: things to do in your code, the development part, and things to do in your environment setup. So kuna part mbili tunasema, sorry, so kuna part mbili hapo anaongelea. So kuna part ambayo ni development side na operation side. So development side na operation side, anasema things to do in your code, the development side na nini na operation side. So tukianza kwenye development side, anasema hivi: things to do in your code. Anasema here are some of things you can do in your code to improve application performance. Use gzip. Anasema hivi use gzip. Anasema gzip compression can greatly increase the size of response body and hence increase the speed of web app. Use the compression middleware for gzip compression in your Express app. For example, const express compression is equal to require compression express require. So tuna pass, tunafanyaje? Tuna install kama module ex compression, then tunakuja hapa tuna call, yani kwamba ni kama ni functions ndio tuna call ambayo tunaipitisha kama middleware. So request zote ambazo zinatokea kwenye app zitakuwa kwenye nini, zinakuwa compressed. So anasema hivi ina sababu gani ina increase performance? Anasema for high traffic website in production, the best way to put compression in place to implement a reverse proxy level. Use reverse proxy. So tapitia hapo, anasema in that case you do not need to use the compression middleware. For details on enable gzip compression in Nginx module engine hapo in. So ni namna pia ya kuingiza, naona gzip module. So nimepata idea pia ya kufanya ya contribute kwenye open source kwamba nitasema link hapa ipo, so nitasema hapo, sema int, nasema int sio the link returns 404 nini error, can we fix it, sio? So au naweza nikasemaje, nikasema sorry, yeah, so kitu kama hiyo. So idea mojawapo ya contribute tunaweza kusema Nginx gzip compression. So tukija hapa tutakuja hapa reference maybe compression uses site of data hii hapo Nginx compression. So tunaweza tukatumia nini Nginx kwenye swala la compression. So kuna compression, so then nitakuja kwenye documentation pale nita suggest you add relevant link which is hapo, sema hapo, so kitu kama hicho. Then baada ya hapo gzip module Nginx level Nginx. So naweza nikaja hapa sema module hii kwa ajili ya GeoIP. So link yenyewe ni hapa.
So tunaendelea. So hapa nita close, this is not necessary. Production best practice itaachana. So nikija hapa, so practice ya kwanza anasema hivi inabidi tuwe na compress for high traffic. Anasemaje kwamba gzip can greatly decrease the size of response body and hence increase the speed of web app. Use the compression middleware for gzip compression ya Express app, for example. App na set middleware. For high traffic website in production, the best way to put compression is to press in place is to implement a reverse proxy. In that case, you do not need compression in middleware. For details on enabling gzip compression ni yep. So kwenye application ambayo kama ni hazina mambo mengi, yani kwamba ni small, tunatumia gzip, ila kwenye zile high traffic tuna implement reverse proxy, then tunaenda tuna set hiyo gzip compression kwenye upande wa Nginx. So nataka nijaribishe kitu hapa, nitasema Postman, nataka ni test kwenye upande wetu hapa inakuwaje. So nitaallow hapa, sorry, nitaallow, then nitakuja hapa, let us say nitakuja kwenye expenses, maana nitatumia hii project kama kwa ajili ya kwenye kutest, si ndio? So nitakuja hapa, sorry, nitakuja hapa nitasema ls, nitaenda kwenye folder la back end, ndio ls clear, ndio sema npm run dev. So npm run dev development. So nitakuja huku nikituma request hapa get, nataka tu observe kwamba response imesha level, tuna observe hapa. So najaribu kuangalia response time. So response time hapo kwa size kabla hajaweka gzip ilikuwa 14 millisecond, then nikiclick tena inaenda 8 millisecond, then nikiclick tena inaenda hadi ngapi? So ni ile ile 8 millisecond. So click inaenda, so ina range hapo 11 millisecond, then nikiclick tena 8, so ina range hapo 8 11 8 11 8 11 8 11 8 11. Naona imeenda hadi ngapi? 5 milliseconds. Tuone hii tukiweka gzip inakuwa, tunasema npm i compression, market na install compression as a package. So anasema hivi kwamba imekuwa installed. Nita clear, nitasema yes, ndio nita import nini const compression is equal to requires, ndio require nini compression. So nikirequire compression, then hapa nitasema app dot use compression app, nasema returns middleware hii hapo, option hii hapo. So nikisave hapa, let us try to start server, ndio hebu start server. So tukija huku tukatuma request, I don't know how tunaitemu hivi kwamba ni fast, labda kuna tool nyingine ambayo inatumika kutuma kupima nini performance maybe. So ndo kitu kama hiyo. So best practice ni kwamba hakikisha ipo kwenye umetumia gzip, ila kama project ni high traffic una implement nini, ifanye nini reverse proxy ambayo tutaifanya. Nasema don't use synchronous function. Synchronous function and method tie up the executing process until Tie up the executing process until they return. Until they return. A single call to synchronous function might return in few milliseconds. Might return in few milliseconds. Sema however, in high traffic this adds up and reduce the performance. So synchronous kwamba, so kwenye issue ya synchronous tunakuwa vitu viwili, si ndio hivyo? So kunakuwa kuna activity nyingi hapa zinaendelea back and forth, nasema back and forth, ndio hivyo? Back and forth. So kama project yako ni ndogo unaweza ukaona kwamba it's normal, si ndio hivyo? So synchronous maana kwamba, let us say synchronous ni kwamba ina kwamba ukituma request fulani inasubiria hadi request imalize, then activities zingine ziendelee. So kama project yako ni ndogo inakuwa sio shida, ila kama project yako kubwa itakuja ita affect performance, maana request itakuwa nyingi, ila zinasubiria kila request moja itumwe then majibu ndo yaje. So tunasema hivi kwamba synchronous function method tie up the executing process until they return. A single call to a synchronous function may return in few milliseconds or microseconds. However, in high traffic this adds up will reduce the performance. Avoid their use in production. So avoid kutumia nini synchronous nini function. So kitu kama hicho. Anasema although Node in many modules provide synchronous and asynchronous version of the function, always use the asynchronous function version in production. The only time when synchronous function can be justified is upon initial startup. You can use the trace here command line to print the warning and trace and the stack trace whenever your application uses a synchronous app. Of course, you wouldn't want to use this in production, but rather to ensure your code is ready for production. So naweza nikatest hii. I think unaweka kama tunasema tuna clear hapa, tu clear tunasema node, si ndio hivyo? Server.js, si ndio hivyo? Then tutaweka na hichi kitu tuone hapa. Anasema debug. So hii hapa ni kama kwamba kuenable debug ni is equal to true, ambapo ila kwenye production hatutumii hichi kitu. Anasema hivi, you can use hapa command line to print warning and stack trace wherever your application uses a synchronous API. Of course, you would want to use this in production, but later to ensure your code is ready for production, see the command line option documentation. Directory not found. So tumepata idea nyingine ya contribute. Tutasema kwenye upande wa synchronous function, tutasema for this part level, au ngoja nifanye niweke kwenye folder la niweke hapa tuseme open source level, nasema os.md. So nitaichukua hichi hapa kitu, nitakuja nitakipaste hapa. So preview hapa tuone, nasema kwamba open nini, tuseme open source. So kitu cha kwanza tunasema hivi kwamba in two hapo section level the link returns 404 which can be fixed by adding relevant link which is hii hapo, si ndio? Au tunaweza tukaadi hapo. So hii hapo. So kitu kingine cha pili for this part hii hapa, si ndio? The link gives, ndio, the link gives nini directory not found error, si ndio? Ndio, directory not found error. So, kwenye link ni hii hapo. So ndio kitu kama hicho. So tumepata idea nyingine. So kitu kama hicho. So anasema if you can use here command to print and stack trace whenever application uses sync. Of course you wouldn't want. So hapa tukiclick bado naleta hiyo error for more information. So tukija hapa tuseme tunatafuta function, tuseme kwenye controller yote expense controller get any expense Tufanyeje? Tusiweke iwe asynchronous hapa, iwe kawaida tu. Then na hapa tunaitoa, ndivyo tunasema. So hapa get, ndivyo request response, kitu hichi hapo, kitu hichi hapo hapo hapo, sawa, ndivyo. So tukija hapa tuseme tunai close, then tukairun hii kitu, so tuone itatu. Then tuseme get expenses, internal server error. Step internal server error anasema hivi converting circular structure JSON hii hapo, then starting object hii hapa. So I think hii request ambayo tunaituma hapa haiendi kwenye nini, haiendi kama nini, kama request type ambayo ipo kwenye JSON format, that's why. So maybe so tuseme sema nikiacha hivi then so tunaweza tukairekodi pia error hii, si ndio hivyo? Tunasema kuna folder la errors kweli. So kwenye docs hapa documentation tutaweza kusikia nini error.md, si ndio hivyo? Ndio tunasema error, labda error 2, si ndio hivyo? Tuseme error, tukasema js error yetu ndio inakuwa hii hapa, si ndio hivyo? Yes, ndio error yetu. Then tunasema before, si ndio hivyo? Before file was into this nini form, tunasema tutaichukua hapa, sema ilikuwa kwenye form hii hapa, ndio file ilikuwa kwenye form hii hapa, then tukapata nini error hii hapa. So then tutagoogle hiyo error imekuwaje. So nita clear hapa, then tunaitoa hii async kwa ajili ya, so tukinanilia hivi then kai clear, nikaandika tu ile prompt yetu hapa, then let us say nijaribishe request kwa ajili ya kupata a single nini, ya kupata a single expense, si ndio hivyo? A single au tuseme kwenye create hapa tu, ukituma request ya create I don't. So kwenye request ya create hamna shida, ila kwenye request ya get ndio tunapata internal server nini error. Internal server error inamaanisha kwamba converting circular structure to JSON, starting an object constructor here, property s object here, server object here, property closes the cycle. So tunaweza tukachukua hichi hapa kitu tuka google hapa tuone inakuwaje. Anasema I'm trying to find two words. Anasema this error appears in your code. Your code is trying to serialize raw MongoDB hapo instance of all Mongoose into JSON. JavaScript hii hapa crashes when the object references itself direct or indirect. The most common reason is here, how to fix them are detailed before. So njia ya kwanza anasemaje? Njia ya kwanza, sorry, PC yangu imestaki hapa. So njia ya kwanza anasema hivi kwamba db.collection hapa tumetumia row hii hapa, row passing hapa. So anasema hivi only return data property in form of, yeah. So response JSON, kwani hapa inakuwa response JSON maybe. So naachana, tafuatilia. So tukisema tuandike hapa stack trace, I do expect size mambo yataenda poa. So issue ipo kwenye, ilikuwa kwenye hicho kipati hapo, kwenye hicho kipati hapo. So ndio kitu kama so sema hivi get within towards dot find, sema hii hapo. So ni same issue kwamba inabidi aweke hii hapa, Await. So kitu kama hivyo. Then si ndio hivyo, nasema hapa error.md, si ndio hivyo, nasema hivi: to solve this error you need to add await into the function, ndio the function. So kitu kama hicho. Then ukija nasema hivi do hii hapa tumeshaongelea command line options, do logging correct. In general there are two reasons for logging from your application: for debugging only and for logging application. Nasema activity, essentially everything else using console.log, console.error, ndio hivyo. Nasema to print log message to the terminal is common practice in development. So but these are synchronous. Yeah, so kwenye part yoyote ambayo ina nini console.log, jitahidi utumie for development purpose au for debugging purpose, ila kwenye purpose ya nini ya production level utakiwa utumie hizi kwa sababu ni synchronous. Anasema to print log message to the terminal is common practice in development, but this function are synchronous. So the same error nyingine hii hapa, the same error nyingine nasema tuta do login, tuta document hiyo, si ndio hivyo? Hapo tutasema kwenye open source, ndio hivyo, for into part, si ndio hivyo, for a link to nini to hii hapa returns nini directory not nini found. So we need to fix nini, to fix it, we need to fix it. So tutakuja huku, si ndio hivyo, tutasema node API console, then sorry, node API console, yeah. So tutaadi kwamba relevant, tutaandika hapa relevant link itakuwa ni hii hapa. So hii ndio itakuwa relevant link ambayo tutaitumia kwenye project yetu. Then tutakuja hapa nyuma, so tujitahidi kwamba tusitumie console.log. So nitakuja hapa kwenye project yangu nitatafuta console.log, console.log. Nikianza kwenye server.json kuna console.log nitaitoa, si ndio hivyo? So tukija hapa pia, hii ni kwa ajili ya, so inabidi tutafute namna pia na hapa, I don't know tunaifix vipi kitu, but tunaendelea. So na hapa pia tunasema console.log, tunazitoa hii console.log, ndio hivyo? Then tunakuja console.nini, console.error. So console.error hizi zote tunazitoa huko, ndio. So let us say tuiache hii kwenye part ya error hapa, ndio. Na hapa ndio nasema select control D na toa, then na escape. Na hapa pia ndio pia na hii naitoa, ndio naiacha tu sehemu, na hii hapa pia, hii ni sehemu ya error, so kitu kama hicho. Then nakuwa nafanya code clean up na hapa pia, so tumezitoa hizo, maana ni synchronous. Anasema hivi when destination is terminal or file, but this function are synchronous here, so they are not suitable for production unless you pipe the output to another nini program. So tunakuja debugging, anasema if you are logging for purpose of debugging, then instead of console to log, use a special module called debugging module like debug. So atakuja hapa anasema debug. This module enables you to log debug environment variable to control debug message are sent to app, if any. To keep your app purely asynchronous, you are want to pipe here hapa to another program, but then you are not really going to debug in production, are you? Yeah, so kuna hii module pia inatumika, so naweza nikaichukua hii, So nikaichukua, then kaja hapa, then nasubiria inafanya installation debug module. So sorry, GitHub yake hii hapo. Nataka niangalie usage yake, example hii hapa, debug hii hapa. So debug, I think debug ni kama console. So ngoja tulifaa hapo ndio. So kwenye video hii nitaka nitengeneze file kwa ajili ya kureference. So tutakuja hapa tutasema nini, kuna kitu kingine tutasema reference ya videos leo. Reference, tutaanza na documentation za hapa, best practices, ichukua hii the best practices ya kwanza, so tutakuja hapa debug install, debug expose the function, simply pass this function the name of your module and it will return a decorated version of console.error for you to pass debug. So this allows to toggle the debug output for different parts of the program. So debug each hapo name, so hii ni value debug, then tunasema hivi nini. So niangalie mfano mwingine, sio sema hii ni kwa ajili ya kuset environment. So debug. So let me try kufanyaje hapa, sema server.js, ndio tuseme hapa each kitu tutasema tutakichukua. I think tuna print tu kama tutasema hapa debug. I think tuna import kwanza hapa juu, tunasema const debug is equal to require debug, ndio. So tutakuja hapa tutasema debug hichi hapa kitu. Je, itafanya kazi? So ukija hapa chini sema npm run nini development, sorry, clear, npm run dev, npm run dev. I don't know hii debug ina work vipi. Console.log anasema hivi, tukilifaa hapa juu anasema debug exposes a function, simply pass this function the name of your module to return the decorated version of here. So hapo tuna start server, tunasema debug here, debug, au maybe tuitoe hapa, tukiweka hapa still tuachana nayo. So kitu kama so anasema hivi debug hapa, this module enables you to debug environment variable to control environment variable to control what debug message are sent to console area if any to keep here hapa zero. So anasema kwamba if you are logging app activity, for example tracking traffic or API call, instead of using nini console.log, use library like the Pino, ndio Pino, which is the fastest and the option available. So kuna kama inahusiana na API calls ambazo zinaenda nje ya application, ndio tunatumia hii library ya Pino, library ya nini Pino. So nataka niangalie kwenye GitHub yao hapa, get Pino. So get Pino by JavaScript logger Pino with Express, ndivyo sema tuna install Pino HTTP, then nakuja app that use Pino, ndivyo app hii hapo, then nasema kwamba app.get request log dot info something, then nasema hii hapo restify. So let me try to install then test inafanyaje kazi. Pino na Express, na again nasema pm install Pino, ndio.
So tutajaribisha hapo npm install pino clear, ndivyo. Then tutasema app.use, tuta import nini pino h nini http, tutasema const pino is equal to require pino http, ndivyo. Then tutasema app.use nini pino, app.use pino ndivyo. So tukisave hapa tukaja hapa chini npm run dev tuone kuna maajabu gani yanatokea. Pino app.use pino. So let me try kutuma request hapo. Tukituma request inatokea nini? Yeah, so inachokifanya pino ina, so ngoja nifanyaje, tuseme ndivyo cmd. So tuseme cd nini kwenye folder ya documents, ndio dir folder ya document, tunaenda kwenye folder la nini YouTube, ndio dir, then tunaenda kwenye folder la nini la source code, ndio dir cd sema source nini source code dir, ndio tunaenda kwenye folder la nini expense trackers, ndio dir, ndio cls, tunaenda kwenye folder la back ndio cls. So baada ya hapo tunasema npm run dev. So tukiclick npm run dev kwa kila request hapa tutaona Pino inatufanyia maajabu fulani hivi hapa. Kumbe unaweza kuongeza transparency, but it's okay. So nikija hapa nikatuma request, anasema Pino anakuwa anatulogia kwamba level, time, process names level, process name, identities level, host name, request ipi, method, URL, query level, params, headers, imetoka wapi, origin, port. So maelekezo kibao. So hiyo ni moja ya best practice. So tutasema hivi vyote viko kwenye documentation pale. Then so ndio muhimu wa Pino ndio. So unaweza ukasave pia kumbe pino dot nini. So kuna documentation nyingi hapo. So ndio hivyo. Then baada ya hapo tunasema, anasema hivi, if you are logging up activity, for example traffic or API calls. So naweza nikasema hivi kwamba kwenye kuna project yangu naifanyia kazi ya payment nini, payment service. Ngoja note hapa kwamba nitaadi nini, nitaadi Pino instead of here, which is first and most here. Anasema handle exceptions properly. Node apps crash when they encounter an quote exception. Not handling exception, taking appropriate action will make your Express app crash and go offline. If you follow the advice, ensure your app automatically nini restart. So automatically start. So kumbe ni part ya chini tutaipitia. Anasema hivi, yeah. Below then your app will recover from crash. Fortunately, Express app typically have a short startup time. Nevertheless, you want to avoid crashing in the first place, and to do that you need to handle exception properly. To ensure you handle exception, use the following techniques. So yeah, hii tumeitumia try catch block, tumeitumia, tumeimplement. Then promises that they implement. Anasema before diving into this topic, you should have basic understanding of Node Express using callbacks. So na maelekezo hayo. Then kuna part for more understanding utapitia na part pia ya error handling kwenye upande wa Express. So try and catch, hii inaeleweka, maana nimefundisha hadi kufundisha. So then baada kwamba is it an error or what? Anasema page not found. Did you forget page router? So error nyingine kwenye upande wa nini? Nasema hivi, si ndio? Nimesema si ndio? So uta contribute pia Hapa nitasema os dot nini hapa, ndio hivyo. Tunasema into hii hapa for link gani, for this link hii hapa does not work, it brings 404 error. So kitu kama hicho 404 ngapi error, kwamba not found, not found, not found. Same error handle, use try catch, hiyo inaeleweka. Use promises, hiyo inaeleweka. Then anasema you can use synchronous, asynchronous, tumeelewesha. What not do. One thing you should not do is to listen for the unquote here. Then hiyo inaeleweka. Anasema things to do in your environment setup. Anasema set, anasema hivi, here are some things you can do in your system to improve your app. Set do node env to production. The node environment variable specify the environment in which the application is running. Usual development or yeah. One of the simplest things you can do to improve your performance is to set node environment to production. Set node env to production makes Express cache view templates, cache CSS, cache CSS, generate from CSS extension. Nasema test indicate, tuone link inafanya kazi. Sema news blog. So tunasema na hii hapa error, ndio tunasema for hii hapa link does not work, it sends a user to home page. So kitu kama hizo. Then anasema indicate hapa just improve the app. Sema so tu kwamba anasema uzingatie kwamba node env hiyo kwenye upande wa production. So nitasema kwenye .env tunasema node env iwe kwenye production. Saidia node kwa ajili ya kufanyaje kuhandle hizo request. Anasema hivi with this team here use hii hapa direct in your unit file. Ensure your app nini automatically. Hii link inafanya kazi kweli? Let me try and see. Think kuna tatizo kwenye mtandao wangu. The link doesn't work, does not work. The link doesn't work. So then hapa tutakuja taendelea node hiyo kwenye production. So tufungue tu kwenye tab ya hii link, naona iko poa kwenye set environment variable kwenye upande wa Linux. Then anasema ensure your app restart automatically, ndio hivyo. Anasema hivi kwamba in production don't want your application to be offline ever. This means you need to make sure it restart both if the app crashes. If the server itself crashes, although you hope that neither event occurs, realistically you must account for those eventualities by using a process manager to start here when it crashes. Using the init system provided by your app or OS level, use process development, you started using Node apps. So yeah, so kwenye upande wa server mara nyingi huwa tunatumia EPM2 kwa ajili ya kustart ni process. So tutapitia tu kwenye mbeleni kwamba PM2 inatumika vipi, si ndio hivyo? So tunatumia au wengine wanatumia as a service, ndio hivyo? Nasema ni anatumia anatengeneza, anasema hivi use an init system. The next layer is hii hapa to ensure your app restart, kwamba server ikirestart tuna add kwenye nini init system, kwamba server ikirestart labda hapa mchawi inakuwa kwamba server izime kabisa, ndio hii hapa, ila server ikistart na hiyo app ina jistart yenyewe. So, anasema run your app in a cluster. In multiple system you can increase the performance of node app by many times by launching cluster of process. A cluster runs multiple instances of the app, ideally one instance on each CPU core, thereby distributing the load and task among the instances. Kwa hiyo kunakuwa kuna cluster hapo. Anasema important, since the app instance run as a separate process, they do not share same memory space.
That is, object are local to each instance. Therefore, you can not maintain state in your application code. However, you can use memory data storage kama Redis kwa ajili ya kucache. Then anasema UD hapa. So kuna documentation pia inahusiana na upande wa cluster. So kuna error hii hapa nyingine. So tuta contribute. So PM2 tutakuja tutasoma, nasema hivi kingine tuna cache request kwa kutumia Nginx au Varnish, load balance kwa ajili ya kudistribute request kitu. So baada ya hapo naona kuna baadhi ya sehemu zimekaa kitechnical sana, ila tutapitia. So next time tutapitia part ya nini, security based practice, kwamba kwenye upande wa security tunazingatia vitu gani, vitu kama hivyo. So tutapitia. So asanteni.